Wao mpenzi wangu, nilikuwa nimekukumbuka sana.
Umenistua sana. Yani nyewe bana, aisee, mapenzi haya hatari. Yani umenifanyia surprise ambayo sikutarajia. Naomba keti, keti mtoto mzuri, keti tuzungumze tafadhali, keti. Ehe, niambie. Sio kwa kukumisi huko jamani. Yaani siku moja kwangu nimeiona kama mwaka mzima kwa kweli. Nimelala na wewe seka, simu zako hazipatikani, usingizi sijaupata kabisa. Yaani hata kazi sijazifanya kwa weledi. Nilikuwa na safari ya kwenda kufanya msako huko vijijini, lakini nilibidi niahirishe kwa sababu yako. Kiukweli umefikia hatua umeyateka sana maisha yangu na yani umechukua nafasi kubwa sana kifupi yani. Niambie lakini ulikuwa kwenye jambo la kheri lakini.
Hapana, sio hivyo. Tulikokuwa tumeenda kwa bibi, mtandao ni wa shida sana, yaani mtandao unasumbua. Na simu yangu ilikuwa imeishiwa chaji. Na ndio maana unaona nilivyofika tu huku, nimepitiliza moja kwa moja kuja kukuona. Na simu yangu bado sijaichaji. Ndio ujue ni kiasi gani nakupenda, nakupenda sana.
Pole sana, pole sana, pole sana kipenzi changu. Lakini nimegundua mimi na wewe tunapendana sana na kiukweli miongoni mwetu hatutakiwi kukosa chochote kile, na yani wewe hutaki kunikosa mimi na mimi sipaswi kukukosa wewe. Najiuliza sijui kwa nini hatukukutana mapema. Kiukweli nimepanga mipango na mikakati mingi sana juu yako mtoto. Yani basi tu kwa kweli nakupenda mno.
Kwa hiyo umeamua ati kunigomea kabisa. Kwa hiyo umeamua kabisa kwamba kunitosa, umeamua kusahau mambo yote ambayo tulishapanga mimi na wewe. Umebadilika ghafla tu. Sijajua hata tatizo ni nini. Mimi nimekuambia kwamba kuhusu hilo swala la huyo mke wangu, huyo bibi halina shida. Mimi huyo mtu namudu, huyo mwanamke namudu sana. Na nishakwambia kwamba asikutishe kwa lolote lile. Sasa wewe mtu kuja tu hapa kujipitisha pitisha, tayari umeshaanza kumuogopa. Unamwogopea nini sasa? Ina maana wewe unahisi kwamba sheria hazipo. Alafu yule bado ni mtu dhaifu sana. Usije kuona kwamba labda mimi namkubalia, mimi naogopa tu kwamba kumpiga. Naweza nikampiga mimi nikaenda jela. Wewe unaogopa nini na wewe? Hebu acha kukatisha ndoto zangu bwana.
Mi hapana kabisa, yaani mi namwogopa sana mke wako. Kwanza alivyokuwa amekuja, alivyokuwa ananisemesha, utafikiri simba kakosa nyama. Hapana, hapana. Na kile kifua chake unaweza ukafikiri ni mwanaume. Mi kikweli naogopa sana. Naomba tu tuishie hapa. Hapana. Yaani yule akinipigia mimi, naweza nikafa kabisa. Napenda bado maisha yangu. Hapana kabisa mzee Labani, utanisamehe.
Oh, ati basi sasa naomba labda niambie jambo moja tu sasa, maana nishakubembeleza sana, nimelia sana, nimekupigia simu sana. Kwenye simu tumeongea karibia masaa 3 usiku kucha. Sasa naomba uniambie jambo moja. Kwa hiyo hutaki masuala ya ndoa tena, hutaki kuolewa tena? Niambie basi mimi nikatafute mtu mwingine, maana naona kwako kama vile naogelea kwenye mwamba tu. Naomba uniambie sasa kwamba kama hauhitaji mimi nitafute mwanamke mwingine basi nioe, maana naona wewe sasa umekuwa na njia mbili, mara unaogopa kifua, mara unaogopa macho. Hivi sasa mambo yanaku. Wewe niambie sasa kwamba hutaki ndoa, nitafute mtu mwingine au?
Ndoa mimi mzee Labani, nahitaji ndoa. Nioe tu, nioe.
Afande, afande.
Tulia, kuna ndugu yako kaja kukuona. Haya, mna dakika 5 tu, mzungumze upesi sana. Nikishagonga tu mlango mchapu sana, unatoka nje kabla sijakutoa kwa nguvu. Dakika 5, zungumzeni chapchapu basi.
Sawa kaka, tajitahidi.
Ah, kaka Joni. Kakaangu. Wewe ni kakaangu kabisa. Wewe ndo ndugu yangu. Muda wote huo mlikuwa wapi kuniona jamani? Muda wote huo kweli hata kuja kujulia hali tu kwamba naendeleaje hamna. Hata kufikiria kwamba kuchanga michango ili muweze kunitoa ndani hamna kweli. Nimekaa kwa kipindi kirefu hiki utafikiri sina ndugu mkweli. Joni, Joni kweli Joni.
Hapana, sio hivyo, sio kwamba hatukupata taarifa. Taarifa tulizipata na tulikuja hapa kufuatilia, lakini hatukuwa na uwezo. Wewe mwenyewe unafahamu maisha ya nyumbani jinsi yalivyo. Mimi mwenyewe nina familia. Familia yangu yenyewe, kazi zangu ni ndogo ndogo sana. Mimi nafanya kazi za ufundi. Kazi za ufundi ni kazi za dei. Hebu fikiria, nalipwa shilingi 6,000 7,000 per day. Sasa 7,000 per day bado nitimize majukumu ya familia, wakati mwingine nimwangalie mama, niwaangalie pia na wadogo zetu. Sasa hivi kwa mfumo huu kweli nawezaje kuzipata mimi milioni 30? Milioni 1 yenyewe sijawahi kuishika tangu nimezaliwa. Wewe mwenyewe unajua maisha yetu. Sasa ningepata wapi uwezo wa kuja kukutoa kweli? Hebu fikiria. Fikiria kwanza. Sasa simngeuza hata mashamba jamani, tuna mashamba mawili. Hata kama mngeuza na pale nyumbani kwetu mngeuza tu, ili mradi mimi nitoke. Mimi ningetoka yote hayo ningenunua, mimi ningefanya mchakato ya pesa yote hayo tungenunua tu tena. Mdogo wangu, hebu naomba basi usiongee vitu ambavyo hata havina maana. Naomba nikwambie basi, nisikilize kwanza ujue shida gani iliyonileta hapa. Naomba ujue shida iliyonileta hapa kwanza. Ni kwamba mdogo wangu, baba yetu mzazi amefariki. Amefariki baba yetu mzazi. Amefariki kutokana na maradhi ya moyo ambayo tulikosa pesa ya kumpeleka hospitali kwenda kumtibia. Tumesumbuka naye kwa kipindi kirefu sana tangu ukiwa humu, na ulikuwa ukilijua hilo, haukuwahi hata kutoa kiasi kidogo. Maradhi yamemzidi baba yetu, amefariki. Ndio maana nimeona nije nikujulishe habari hii. Kwa kweli nasikitika sana kumwona babangu. Babangu ametuacha. Ametuacha baba yetu. Ndugu wangu, ya kwangu ni hayo tu.
Niambie, ulikuwa unasemaje sasa? Maana naona asubuhi asubuhi hii itakuwa kuna jambo.
Ni kweli jambo lipo, tena jambo jema sana. Unajua, nilikuwa nataka nikuambie kitu kimoja. Nilikuwa nahitaji kusogeza jiko. Sasa kama unavyojua tena, kuna vitu vinahitajika vya muhimu. Kuna tunguonguo, tu vyombo vyombo twa kupikia, na tumambo twingine tudogo tudogo. Si unajua ukiwa na manzi yako akawa anajua wewe ni kamanda na uko na kazi kwenye ofisi kubwa kama hii ya Madam Sofia, lazima atahitaji na yeye ang'ae apate cha kuringishia mtaani. Sasa nilikuwa nataka kwamba kama hautojali madamu, unisaidiepo ka mkopo walau, unipe ka mkopo walau ka 200,000 ili niweze kumudu na mimi haya mambo madogo madogo. Lakini samahani, ombi langu ndio hilo, nahitaji nipate jiko mwenzio.
Yaani Shomila wewe ni hatari sana. Na natamani nimuone huyo manzi uliyempata.
Ndiyo mkuu.
Mzee Labani.
Ndiyo bosi.
Nahitaji kubadilisha ratiba ya hapa ofisini kwangu. Kuanzia sasa mimi nitakuwa natoka hapa muda wa saa 9 au saa 9:30. Kwa hiyo itahitajia uwe unaangalia majukumu ya hapa kazini mimi ninapotoka. Kwa sababu kwa sasa afya ya mke wangu inahitaji uangalizi mkubwa sana. Kwa hiyo nikiwa kama baba nahitajia kuwa makini sana na afya ya mke wangu, maana namuona kama hajisikii vizuri. Kwa hiyo anahitaji kupata muda wa kupumzika zaidi, japo hatujaenda hospitali kujua tatizo ni nini, ila ana dalili kama za ujauzito hivi, japo hatujajiridhisha. Kwa hiyo hilo ndo jukumu nililokuitia.
Habari yako Mele? Jamani, umependeza sana. Habari yangu ni nzuri, hata wewe pia Queen umependeza. Niambie. Shogangu Mele, siku hizi unaishi wapi? Mwenzio na magumu, nataka kitu tuzungumze, unishauri. Niambie basi. Una magumu? Pole sana Queen. Lakini mimi mbona naishi pale pale? Sijahama, pale pale pa zamani. Kile kipindi nilikudanganya.
Nilikujibu nilikuwa sipo kwenye mudi, lakini ukweli unapopajua wewe ndo ninapoishi. Bado sijahama rafiki yangu. Wewe utakuja, usiwe na wasiwasi, utanikuta. Sawa rafiki yangu Mele, lakini mi nahofia, je, nikija shemeji akiwepo? Queen, utafikiri haumjui. Asa mzee Rabani haumjui. Hata kama ukimkuta haina shida, tunaweza tukatoka hata nje. Wewe usihofu, wewe njoo tu. Na kweli siku hizi mimi na mzee Rabani mapenzi moto moto Queen.
Huyu Nshomile mdogo wangu alinishauri kwamba nikienda kwa Kazola nitakuwa nimejishusha, nitaonekana kwamba sifai au nina njama ya kuwa karibu na Sofia na vitu vingine vingi sana. Lakini kuna wazo tena nijia kwamba mimi ni mwanaume sasa, nitakaje nyumbani tu na hali hii, nakaa tu mtu, yani nakuwa mtu wa kukaa tu, sina kazi. Unajua wanasema watu kwamba ukijishusha kama hauna kitu ni vizuri, kwa sababu unahitajia upate msaada, na ni bora mtu anajishusha kwa wema kuliko mtu anajishusha kwa kuwafedhehesha wengine. Mimi nadhani wazo langu, kwa sababu Sofia alinihakikishia kwamba Kazola hana kinyongo, sio mtu wa roho mbaya. Mimi nadhani muhimu ni kumfika tu Kazola. Kazola mimi nimfike tu nimwambie hali halisi kwamba bana, ile mizunguko yangu yote ya kuja kwako kwenda kwa Sofia, issue ilikuwa ni kutafuta kazi, nisaidie brother. Ni kweli, ni kweli. Hapa nitafuta tu uwezekano wa kuonana na huyu bwana Kazola. Nionane naye tu, hamna namna. Ndio, nionane naye tu. Hata kama ataonekana mjinga, jamii itanichukuliaje? Kwanza jamii haina msaada kwangu. Mimi ndo na msaada na maisha yangu niyatatue, niyaokoe, niyatoe huko yalikozama. Sitaki kuangalia watu, inabidi niiangalie nafsi yangu na maisha yangu mimi basi.
Safi sana, safi sana Mele. Hey. Nimekuja kwako, umenipokea kwa mikono miwili. Sikutegemea. Yaani nilijua tu ulivyojifanya mama huruma, nilijua tutanionea huruma. Uniambie sehemu unaokaa. Unajua nilikuwa na wasiwasi. Ile sehemu unaojua mimi unaoishi umeshahama ama la? Kumbe bado ni ile ile. Safi sana, safi sana. Hivi kwa akili yako mimi naweza nikataka ushauri kutoka kwako? Kwa lipi hasa ulionalo? Nilikuwa nakutega tu nijue kama bado uko ile ile sehemu unayojua mimi. Sasa nishajua hizi taarifa zinamhusu Mama Chiku wala sio mimi. Leo hii, leo nataka ushughulikiwe. Nataka uso wako uwe nyang'a nyang'a. Hiyo ndio itakuwa furaha yangu. Hivyo unafikiri mimi nafurahia wewe kuwa na mzee Rabani? Unafikiri mimi simpendi? Mtu alikuwa ananipa vijihela vya siku nzima, lakini leo sioni hata senti 5 kweli. Sasa wewe na mzee Laban leo kwisha kwisha. Afu mzee Laban nitamchukua mimi.